Karibu Tuzo Online.
Itanisaidia nini?
Shida ilikuwa ni nini?
Shida tumeshatolewa, hamna cha kuongea zaidi. Tumetolewa ndio hivyo, tunajipanga kwa msimu ujao, lakini tumeshatolewa, hakuna cha kuongea zaidi.
Unadhani makosa ndani ya dakika 90 yamefanyika sehemu gani?
Sioni makosa, tumetolewa, penalti hazina mwenyewe. Azam FC tumetolewa, basi tunarudi kwenye ligi.
Ni mara ya pili sasa tunakutana ukiwa kwenye hali hii. Mara ya kwanza ilikuwa ni Tanga, leo tena tunakutana ukiwa kwenye hali hii. Unadhani unajisikiaje sasa kuwa SHABIKI Wa AZAM?
Inaumiza, tunateseka, tunasimangwa, tunasemwa, lakini ndo hakuna namna. Kwa hiyo tuna imani viongozi wanaona watafanyia kazi, na sisi mashabiki wa Azam tutakuwa na furaha.
Unadhani nani sasa ana jukumu la kurudisha furaha kwa kwenu nyinyi?
Yameshatokea, penalti hazina mwenyewe, hata sisi tungepita. Kwa hiyo aliyepita sio kwa sababu ya uwezo, imetokea,
Unadhani viongozi nini labda wafanye at least Azam mfurahi, kwa sababu usajili unafanyika lakini kila mkijaribu hali inakuwa ni ngumu.
imeshatokea.
Unadhani mara nyingi huwa mnakwama wapi sasa? Faisal leo alikuwepo, yani Kibangala alikuwepo, wote walikuwepo. Shida ni nini ndugu yangu?
Ni kwamba tumetolewa kwa sababu ya penalti, penalti hazina mwenyewe, ndio hivyo. Inshallah tutajipanga kwa muda mwingine, lakini mashabiki tunaumia.
Kwa Revanche haijafanya kazi.
Pale Vanchani tumehangaika mitaani, tumezomewa, tumetumia gharama kubwa sana, mashabiki tunajitoa kuisupport timu yetu.
Kwa kuku wale vipi, mnakula wenyewe ama mnaenda kuuza?
Inaumiza sana. Ndio imeshatokea, tumepoteza. Kwa inshallah kwenye ligi tutafanya vizuri.
Ushauri wako sasa ni upi kwa benchi la ufundi, uongozi pamoja na wachezaji, wewe kama mshabiki?
Matokeo wameyaona, kwa hiyo natumaini watafanyia kazi. Mimi sio mtaalamu sana wa kushauri, kwa sababu nao wanaona na wanajitambua kuna mashabiki ambao tupo nyuma ya timu, tunaisupport timu, na ili timu ifanye ipate mashabiki wengi. Unaona ni hivi, ni matokeo mazuri siku zote yatafanya timu ipate mashabiki. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu sana.
Sehemu niliyokuwa nimekaa na mashabiki wa Simba, nimekaa na mashabiki wa Yanga.
Ndio
Wanasema mnakocheza nao mnacheza katika kiwango cha hali ya juu sana, mnapambana, mnajituma sana. Lakini katika michezo kama hii hawaoni zile jitihada.
ni kwamba leo hii tumepoteza, tumejituma, tumepambana, tumepress kwa nguvu, tumepata magoli, lakini mwisho wa siku full time, kwa maana dakika 90 3-3, aggregate ni aggregate 3-3. Kwa hiyo tumeenda mikwaju ya penalti na mwenyewe tumepoteza. Basi tutajipanga kwa muda mwingine, swala la kucheza na hao wengine tukutane kwenye ligi inshallah tutachukua ubingwa.
Penalti tatu mmepoteza leo. Penalti gani ambayo inakuumiza zaidi ukiitazama, ukifikiria, unaona inakuumiza wewe mwenyewe binafsi?
Penalti ya mwisho ile, kwa sababu kwanza baada ya kufikia hatua kwamba atakaye tano kumalizika, kwa maana sasa tunaenda kwenye ukipata ukikosa imeisha ile, basi tu anyway, nashukuru.